Kaunti ya Turkana na kutoa msaada wa viatu kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Lochor na shule ya wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia iliyoko mjini Lodwar. Charleen amekuwa akizuru kaunti mbalimbali nchini akihamasisha vijana kutunza mazingira na kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Baadhi ya wanafunzi eneo hili la Lochor-Aikeny hawajakuwa wakienda shuleni kwa muda. Hii ni kutokana na umbali wa shule na kiangazi ambalo hakijawaruhusu kutembea. Hii leo mwanawe Rais Charleen Ruto amezuru kaunti ya Turkana na kutoa msaada wa viatu kama njia mojawapo ya kuwapa matumaini wanafunzi wanaopitia changamoto wakienda shuleni.
We always see in the media about Turkana and such a bad picture is painted about it. But these people are so beautiful. They are so hopeful. These young people are like any other young people in the whole country, and they deserve to have a dignified education. So that is why we came and we gave them school shoes today. Truly, education is the only equalizer. Whether you're from a rich background, a poor background, education is the real equalizer. So why can't we support our young people to have quality, relevant, and dignified education?
Zaidi ya wanafunzi 300 wakiwemo wa shule maalum hapa mjini Lodwar wamenufaika na msaada huu chini ya mwavuli wa Zero Barefoot Campaign and Environment.
We want all the students, all the kids in public primary schools from the needy background to have shoes. You see this terrain, it is very sunny and it is very hot. Ya kwamba watoto wakitembea kwa hii sandy soil wanachomwa na jua. Sasa ile viatu itawasaidia. Na tutaendelea, we want to tell our partners to continue partnering with us so that we ensure this Turkana, we give all the kids shoes.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amepongeza hatua ya Charleen na kutaka wahisani kujitokeza zaidi ili kutoa msaada huo, kwani kaunti ya Turkana ni kubwa na kuwafikia wanafunzi wote ni changamoto.
And I want to really appreciate Charleen for really coming with his team, with our team, to come and join the county of Turkana people to support our children with this very important program. I also want to reiterate that the partners, the investors, the other government agencies should really support this program, because I find it a very necessary program, because it goes to get the most poor children deep in the villages.
Aidha, wakazi eneo hili wanasema wanao wamekuwa wakikosa kuenda shuleni kutokana na jua kali na umbali, ila wana matumaini kuwa wanao wataendelea na shule.
Ikifika saa ya kwenda lunch nyumbani hawaendi kwa sababu jua ni kali, watakaa mpaka jioni ndio waende manyumbani.
Azidi kutusaidia kwa sababu ilikuwa hakuna viatu kweli. Kama ameanza hii foundation atusaidie kutusukuma mbele.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika.
Asante sana.